Yes, karibu sana kwenye Yachi Matata ya ENT duniani. Hapa ni VOT, au sio? Tumechangamka, it is what it is. Na bado Harmonize ameendelea kutupa madongo, bado Harmonize ameendelea kuandika vitu vingi sana. Na sasa hivi kitu ambacho amekuja nacho ni kwamba unajua Harmonize anasema kwamba bila yeye sisi tusingewafahamu watu fulani. Kwa hivyo ni lazima wazungumzie watu ili waendelee kubaki kwenye trending, ili waendelee kubaki kwenye headline. Kupitia Insta story yake ameandika kwa kusema kwamba hizi ni nyakati zake, au sio bwana? So huu ni wakati wake. Unajua kuna eras ambazo zinapita, kuna wakati fulani wa Snap, utakuja wakati wa Cliff, lakini kwa sasa ni wakati wa Harmonize. So ameandika kwamba hizi ni nyakati za Konde, imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo jiulize, kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe? Ujue hakihitaji nguvu kubwa. Unazungumza kwamba kitu ambacho hahusishwi ama hatajwi Harmonize, basi kitu hicho hakihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia huwasikii tena, na unajua watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza funga naye ndoa. Narudia, star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza funga naye ndoa. Ni vigezo gani ambavyo Harmonize ako navyo ambavyo vina relate na star wa kike? Labda ni star gani ana vigezo kama vya Konde Boy? Tuambie kwenye comment. Jamaa ndo hivyo amezungumza kwamba bila yeye kuzungumzia watu basi watu wao wanakuwa kama wanapotea hivi mjini. So sijajua kama amehusisha hii kwa kile ambacho anakizungumza kupitia ngoma hizi mbili kati ya Shoo pamoja na Single Again, kwa sababu ilikuwa ni story pia ambayo imetrend sana hapa weekend kwamba jamaa alikuwa anasisitiza kwamba Single Again still number one song 2023, hakuna ngoma kubwa kama Single Again. Lakini pia Diamond kwa upande wake aliizungumzia Shoo ni kama ngoma ambayo ilitoka watu kama hawakuielewa, lakini yeye alielewa focus yake ni nini, kwa sababu kwa kile ambacho kinafanyika sasa hivi worldwide ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana duniani kote. So kulikuwa kuna hizo mbili, huku Shoo ya Diamond Platnumz, huku Single Again ya Harmonize, kila mmoja akijaribu kutoa fakti zake. Lakini kingine ambacho amekiongeza hapa ni kwamba kuhusiana na ndoa yake. So Harmonize anazungumza kwamba star wa kike ambaye mwenye vigezo kama vyake ndiye ambaye anaweza kufunga naye ndoa. Ukijaribu ku click ama ukijaribu kushughulisha ubongo wako kumtafuta star wa kike ambaye ana sifa zinazoendana na Konde Boy ni yupi, au jamaa anakaribia kufunga ndoa? I don't know man. So tuambie kwenye comment kipi ambacho unakifikiria kuhusiana na hichi ambacho Harmonize amekiandika kwamba bila yeye kumzungumzia mtu fulani anapotea kwenye game, lakini pia bila yeye kuhusishwa kwenye jambo fulani basi hilo jambo halina uzito. Lakini pia hicho cha pili niambie kuhusiana na huyo star wa kike ambaye na unadhani Harmonize anaendana naye na anaweza akafunga naye ndoa. So comment yako ni ipi? Hapa ni VOT ENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.